Nasemaje kwema?
Mungu ni mwema kila wakati.
Zanzibar inasemaje?
Zanzibar kusema kweli nashukuru Mungu. Tangu nimefika mpaka hivi tunamalizia malizia. Leo tarehe 5, tarehe 13 ndo mapinduzi yanakwisha. Malizia. Kwa hiyo tangia tumefika maisha ni mazuri. Hakuna changamoto yoyote, tunashukuru Mungu katika hilo na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo ni jambo jema, tunasema ni vyema na haki kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Neno lako moja kwanza kidogo tu kwa Taifa Stars jana, kwa namna ambavyo umewaona.
Kusema ukweli tuna kila sababu ya kuwapongeza. Yaani tunasema mnyonge mnyonge lakini haki yake mpeni. Kwa nature ya Morocco, watu ambavyo tumekuwa tukizungumza, wachambuzi wetu ambavyo walikuwa wakiimba kutokana na wachezaji, aina ya wachezaji ambao wako pale. Kusema ukweli nadiriki kusema kwamba Taifa Stars tuna kila sababu ya kuwapongeza, wakiongozwa na kapteni wao Bakari Nondo Mwamnyeto. Ameongoza kikosi, unasema kabisa kapteni yupo uwanjani, si unaelewa eh? Ya, na utulivu, walikuwa na utulivu mkubwa. Taifa Stars jana wamecheza, kuna kitu walikuwa wanakitafuta, lakini kwa bahati mbaya haikuwa upande wetu. Unajua watu nature Morocco robo finali, yani watu tayari walisha Hakimi Akam sijui nani, unaelewa eh? Yani wachezaji ambao walikuwa wanaibeba Morocco na the way wachezaji wetu jinsi ambavyo wamekwenda kuwa prove watu wrong. Yani tunaweza tukasema, mimi nikiwa kama mtu wa mpira, mdau na kiongozi, mimi nasema Taifa Stars jana tumeshinda.
Tumeshinda.
Yani tena tumeshinda kwa kishindo kikubwa, na muhimu ni kuwasapoti zaidi wachezaji wetu na kwa kile kikubwa ambacho wamekifanya. Yani kwa mazingira yale South Africa katoka. Si unaelewa eh? South Africa kafanya nini? South Africa katoka. Nini kutoka kwa Taifa Stars? Kwa hiyo mimi naweza nikasema Taifa Stars tunarudi ama wanarudi nyumbani kuja kuendelea na majukumu, lakini sio kwamba wametolewa kwenye mashindano, kwa sababu wamecheza vizuri. Ile fikra za watu walivyokuwa wanadhani kingeweza jana walikuwa wanahisi Taifa Stars wanaweza kuogelea magoli hata 7. Unaelewa eh? Kuna mtu mmoja nilimsikia alikuwa anasema tunataka tukashuhudie maajabu ya 8 ya dunia, kwa maana kuna maajabu 7, maajabu ya 8 ya dunia. Mimi naweza nikasema kwamba kwa jana walichokifanya Taifa Stars inaweza ikaingia kwenye rekodi ya kuhesabu maajabu 8 ya dunia kutokana na kitu kikubwa ambacho wamekifanya.
Yanaweza akawa kwenye engo labda ya mwamuzi kukataa kwenda kuangalia ile ni penalty au sio penalty. Au ndo maajabu ya dunia
Kusema ukweli mambo ya waamuzi tunatakiwa tuwachie wao wenyewe, kwa sababu wao ndo wanajua.
wenyewe.
Unajua hatutaki kuwaingilia sana kazi ya waamuzi ambazo wanazifanya. Lakini yote kwa yote lazima tukubali Taifa Stars ni washindi na tuna kila sababu ya kuwapongeza na kuwasapoti kwa kile kikubwa ambacho wamekifanya siku ya jana.
Ndio.
Ingekuwa saizi watu wanapiga story wanasema Taifa Stars tumeogeshwa magoli, lakini badala yake tumetolewa, lakini kwa goli hili, ingawaje goli ni goli, haijalishi ni moja ama ni mbili, lakini unaangalia kwenye mazingira yapi na amekutana na nani.
Moja. Au ni tatu. Sawa, lakini pia kuna haja ya kumpongeza Master Miguel Gamondi kwa nini ambacho amekifanya.
Ya, kumpongeza tunampongeza kwa sababu watangulizi waliokuwa kabla ya Gamondi, tunazungumzia Hemedi Morocco pamoja na wasaidizi wake kina Julio kina Mgunda, walifanya kazi kubwa sana. Na Gamondi naye pia amekwenda kufanya kile alichokuwa nacho kwa muda mfupi wa timu aliyokuwa nao. Lakini unapokwenda kutoa pongezi, lazima utoe pongezi kwa Hemedi Morocco kwa muda wake aliokuwa na Taifa Stars, akafanya kazi kubwa na watu wakaiona. Ametutoa kimasomaso katika michuano ya CHAN. Unaelewa sijui. Lakini pia tunampongeza na Gamondi kwa muda ambao amekuwa na timu, kwa kazi ambayo ameifanya. Kwa hiyo kwenye ile Taifa Stars huwezi kumpongeza kocha mmoja.
Lazima upongeze wote watangulizi.
Lazima uwapongeze wote, yule aliyetangulia, kwa sababu Morocco amekaa muda mrefu na timu, unajua. Kakaa muda mrefu. Ushanielewa eh? Gamondi amekuwa na ule muda mfupi. Kwa hiyo lazima unapotoa pongezi usiache kumpongeza Hemedi Morocco. Si unaelewa? Lazima umpongeze na yeye kwa sababu kuna kazi kubwa ameifanya. Mathalan sisi hapa TRA atoke sasa hivi anafanya kazi Etienne. Ikatokea Etienne katoka kaingia mtu mwingine. Kwa hiyo kile ambacho TRA tunakwenda kukifanya lazima umpongeze Etienne ambaye amekuwa na timu kwa muda, umeelewa? Kwa yule naye pia anayekuja pia kuna initiative yake ambayo pia anaiongeza, si ndio? Kwa hiyo niseme tu kwa maoni yangu mimi, tunapopongeza Taifa Stars au tunapopongeza benchi la ufundi la Taifa Stars, lazima tusiache kumpongeza Hemedi Morocco kwa sababu amefanya kazi kubwa zaidi.
Sawa, tumalize hapo hapo kabla tujahama sasa kwenye mchezo wenyewe ambao ni kesho. Umeona taarifa kwa umma?
Taarifa ipi?
Kwa umma ya ndugu zako, rafiki yako Masanza wa Singida Black Stars.
Okay, wale nimewaona, nimewaona.
Umeona?
Mimi kile kitu nilikuwa nakitarajia.
Master bwana
Ile kitu mimi nilikuwa nakitarajia.
Kwa nini?
Yaani nilikuwa TRA effect.
Yaani kwamba mimi nilikuwa nahisi kwamba kwa kile ambacho umekifanya kule unahisi kabisa anaweza akapewa maziwa.
Yaani mimi nimekwambia hivi, yaani mimi niseme tu, sitaki kuwa mnafiki. Mimi nilikuwa najua ili sema wale walishindwa kufanya mapema yale mabadiliko.
Mapema sababu yani.
Ila wale wameingia, unajua nakwambia wewe ukijua za huku sisi tunajua za huku. Kwa sasa wale wametumia za huku wakati watu wanazijua hizi za hapa. Umeelewa? Kwa hiyo ile kubaisha, yani ile mimi na uhakika ilishafanyika na nilimwambia Masanza juzi.
Ndio.
Sasa nahisi Masanza atakuwa ameenda kuwashauri viongozi wake. Jamani, hivi mnajua yule mwanamke ashajua kwamba sisi tumempa thank you Master.
Master.
Kwa sababu subiri, yani na uhakika.
Ambadilishwa majukumu lakini.
Yani Masanza atakuwa alienda kuambia viongozi wake. Kwa sababu nilimwambia pale mbele ya Zaka. Nilimwambia Zaka tulikuwa tunapata refreshment, sawa? Kaambia Zaka nisikilize. Hizi siku mbili hizi natarajia kuona taarifa kwa umma kutoka Singida. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia nina uhakika. Ila ninachojua sasa hivi hapo wanatengeneza, yani wanatokaje na hiyo taarifa. Ili ngawaje hii ilikuwa inatakiwa itoke siku ile ile pale KMC Complex. Ila wao walishindwa kwa sababu walijua kwamba tutaonekana wamekopi na kupesi kutoka kwa kaka mtu. Kwa sababu unajua TRA effect ime effect kwa kaka mtu kupitia kocha yule yule, imekwenda ku effect kwa mdogo mtu kupitia kocha yule yule. Kwa hiyo kama wangefanya vile wangetaka sasa huyu sasa Tina
Kazipata wapi?
sasa juzi Masanza kashtuka. Mpaka uje mpaka anasema hii Tina mimi mdomo nao huu kaka mdomo aka nako aka kataniponza aka kamdomo. Nikasema ningelijua ningenyamaza ili kwa sababu si nilikuwa nalijua. Sasa mimi sikutaka kukaa nacho rohoni. Ikabidi nimwambie wewe nasubiria taarifa yako kwa umma.
Kila kitu.
Najua kila kitu. Kwa hiyo hiyo taarifa kwa umma naisubiria. Kwa hiyo nina uhakika yule atakuwa ameenda kule, walivyoenda kule akawaambia jamani Tina kashajua, sijui kaambiwa na nani. Kwa hiyo cha kufanya hapa tubadilisheni mtazamo. Kwa hiyo ndio maana kwa hiyo wao wameenda za hapa wakati mimi mwenzao tayari nilishakuwa mbele ya muda za hivi.
Tumpe majukumu mapya.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba hawana sababu ya kujificha. Unaelewa eh? Kwa sababu TRA effect iko pale pale.
Iko pale pale. Sasa TRA effect. Kesho mpo uwanjani
TRA effect tupo uwanjani kesho ndio. Kwani sasa ndio maana niko hapa.
dhidi ya Yanga Sports Club.
Ndio maana niko hapa.
Ndio maana nakuuliza maana itaendelea?
Yaani lazima iendelee TRA effect. TRA effect. Kwa sababu kula kuna tofauti sana. Weupe ni ule ule. Yule ni mweupe na huyu na huku naye ni mweupe. Sisi wa kwetu mweusi.
Tina maneno.
Yaani weupe ni ule ule. Yule alikuwa mweupe TRA effect. Na kule pia alikuwa mweupe TRA effect. Na kesho ni mweupe TRA effect. Kwa hiyo kesho maisha lazima yaendelee.
Matokeo ambayo yatamfanya TRA kwenda mbele ni ushindi tu mbele ya Young Africans. Unauona ugumu ama unauona wepesi kuzipata mbele ya Yanga ambayo anataka kushinda tatu mbele ya KVZ?
Cha kwanza, hakunaga mpira mwepesi. Yaani katika principle ya mpira hakunaga mpira mwepesi. Siku zote mpira ni mgumu. Lakini hakunaga mkate mgumu mbele ya nini? Mbele ya chai.
Kwenye ni chai ni mkate.
Nimesema hivi, hakunaga mpira mgumu duniani.
Ndio.
I mean mpira mwepesi hakuna.
Mwepesi au mpira ni mgumu.
Mpira ni mgumu. Yaani hata kama unacheza ule mpira wa matambara ule ni mgumu.
Lazima uwe mgumu.
Unaelewa sijui?
Kuelewa?
Sawa? Yaani hata zile friend, wewe siku ile ulikuwa kule uwanjani wakati ile mechi ya kirafiki ya TRA Legends na Digital Media, si ulikuwepo?
Nilikuwepo kule, media.
Si ulikuwa unaona shughuli yake? Ule ndo mpira. Kwa hiyo hakunaga mpira mwepesi, lakini kwa upande wa pili tunasema hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Mimi jana nilikuwa uwanjani na nilikuja uwanjani jana kwa kazi yangu moja tu, kuangalia picha likoje. Umeelewa? Picha likoje? Kuna mtoto wetu yuko pale.
Na amefunga.
Sawa? Na akafunga Emmanuel Mwanengo. Umeelewa sijui? Kwa hiyo nikasema hili picha Ni gumu, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni TRA effect, kesho lazima tuendeleze ile TRA effect.
Sasa mkate hapo nani, chai nani?
Sasa hapo vumbua ndio utajua.
Au baada ya kesho tutajua.
Sio baada ya kesho, nakwambia hakuna mkate mgumu mbele ya nini? Mbele ya chai. Sisi tumekuja kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi, kazi yetu ni moja. Tumekuja kushindana, hatujaja kushiriki. Ushaelewa? KVZ washatoka.
Washatoka.
Hivi timu nyingine iliyotoka ni timu gani?
Mwembe Makumbi, Mlandege,
Mwembe Makumbi, Mlandege washatoka, si ndio? Wale wenyewe wale ambao mashindano yapo wale washatoka. Ushanielewa? Kwa sasa hivi kabaki TRA, kabaki Azam, kabaki Yanga, kabaki Simba, kabaki Singida, kabaki URA, mapato hao, mapato kwa mapato.
URA,
Hizo timu sita. Mwingine kabaki nani?
Ndio hao ndio wanatakiwa wabaki wanne.
Na Fufuni.
Fufuni naye anaanza na Simba.
Sawa, ambaye anacheza leo. Umeelewa? Yaani mpaka kwa matokeo ya jana. Kwa hiyo mimi ambacho nakueleza ni kwamba sisi TRA tunakwenda kucheza fainali ya hii michuano.
Maana Yanga out.
Sisi tunakwenda kucheza michuano fainali ya hii michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Ndio maana Yanga wanatoka.
Sasa itajulikana atoke yeye au Si anatoka.
Ili ucheze fainali lazima Yanga.
Basi hamna shida, kazi kesho ipo.
Bwana, dirisha dogo la usajili. Maboresho vipi? Tetesi zimekuwa nyingi, lakini pia jana Ali Shaban kama amethibitisha kwamba wameleta kwa mkopo kijana wao Dennis Nkane TRA.
Ni kweli Nkane yupo kwetu. Yupo kwetu kwa mkopo. Kwa hiyo sitaki kuzungumza ni mkopo wa muda gani, kwa sababu ule ni mkataba ambao uko baina ya mchezaji pamoja na klabu. Kwa maana hapo sasa inakuwa ni timu mbili. Tunaizungumzia TRA United Sports Club pamoja na Young Africans. Unaelewa? Kwa hiyo ni kweli Nkane yupo kwetu. Hatuna ubishi. Sawa, eh? Na ni mchezaji mzuri. Umeelewa? Na kwa sababu sisi tuna pesa, tunakwenda kuvunja tena pale.
Ndio. Pale pale.
Sisi tumechukua huyu kwa mkopo, tunakwenda kubomoa.
Young Africans.
Tunakwenda kubomoa. Sisi hela ipo.
Tuambie basi hata eneo gani?
Popote pale.
Sasa si ushasema mnakwenda pale, maana eneo gani?
Popote, yani sisi popote, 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 popote sisi tunachukua.
Kiungo, kipa, mshambuliaji.
Sisi tupo.
Kwa namna ambavyo sasa unavyoona TRA pale mnaweza mkachukua yani eneo gani?
Yoyote ambaye kwa tunamuona ni mzuri ili kuwakomoa, tunachukua pale.
Kwa komoa. Kiungo.
Yaani yoyote mzuri tunakwenda tunabeba.
Unaweza kumchukua Diarra.
Nisikize nikwambie, TRA hata tukimtaka Ashrafu Hakimi aje acheze TRA anakuja.
Kwa
Hata tukimtaka golikipa yule wa Mamelodi yule tunamtaka, ushanielewa? Tukimhitaji yule tunamchukua. Tukimtaka Mbappe TRA usajili tunachukua, kwa sababu Watanzania wote wanataka kuona timu yao inafanya usajili mkubwa. Kwa sababu ukizungumza TRA unaizungumzia timu ya Watanzania wote, unazungumzia timu ya walipa kodi wote. Kwa hiyo Watanzania walipa kodi wanataka kuona TRA tunashusha wachezaji wa maana. Si unanielewa?
sio wachezaji tu.
Sio wachezaji jina kama timu nyingine zinavyofanya. Huyu kampa kampa tena, katoka sio timu ile kaenda kule. No. Si unanielewa? Yaani Watanzania wenyewe sasa hivi ukiingia kwenye peji ya timu ya TRA wanakuambia tunamtaka mchezaji mkubwa, tutikishe usajili huu. Na sisi hicho kitu tunakiweza kwa sababu timu ya Tanzania, sisi tunasikiza Watanzania wanataka TRA tufanye nini? Umeshanielewa? Tunasikiliza walipa kodi wanataka timu yao tufanye nini kwa sababu wao wanalipa kodi. Unanielewa sijui? Kwa hiyo wanataka kuona tunaleta usajili. Yaani tukitambulisha usajili, timu nyingine zote zinarudi nyuma.
Wanashtuka.
Yaani kila mtu anarudi nyuma. Sisi usajili ambao TRA tunakwenda kuufanya. Si unanielewa? Ndio maana nimekwambia kwamba sisi leo hii tukisema tunataka kuwakomoa timu fulani, tuna uwezo wa kuwakomoa, tukachukua, tunaweza tukawakomoa, tukawachukua, tukawaleta.
Ili mradi tu.
Si unanielewa? Tukitaka tunakwenda kumkomoa Sunan, tunamkomoa, tunachukua wachezaji wake, tunawaleta. Lakini sisi tunachokihitaji ni wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri, wachezaji ambao watakwenda kutupa matokeo. Unajua sisi msimu huu tunataka ubingwa.
Ndio. Wa ligi kuu.
Umeelewa sijui? Ubingwa wa ligi kuu na michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini pia tunataka michuano ya CRDB Bank Federation. Kwa hiyo na hii sasa hivi dirisha limefunguliwa wakati mwafaka. Lakini na ukumbuke usajili wa wachezaji tuliokuwa nao haukufanywa na TRA. Ulifanywa na wamiliki wa timu ya mwanzo ambao kabla hawajaiuza. Kwa hiyo sasa TRA wa Tanzania sasa kila siku wana comment, tunataka mchezaji mkubwa, tunataka mchezaji mkubwa. Sasa yevuta picha, TRA tunamshusha Ashraf Hakimi hapa.
TRA tunamshusha Mbappe hapa. Ushanielewa? TRA tunamshusha nani ule golikipa wa Mamelodi tunamleta hapa. Golikipa sisi tunaenda tunaangalia hapa kwenye TRA effect hapa. Kuna nani tumchukue? Pale kwenye TRA effect tumchukue nani?
Beki, kiungo, mshambuliaji.
Tumchukue kipa, tumchukue beki, tumchukue mshambuliaji, tumchukue nani? Tunakamata, tunaleta. Kwa sababu narudia, Watanzania ambao ndio wenye timu yao, walipa kodi ambao ndio wenye timu yao, wanataka kuona TRA tunafanya usajili mkubwa. Kwa hiyo acheni timu nyingine zitambulishe. Siku TRA tukisema tunashusha usajili, siku TRA tukisema tunashusha usajili, mdogo wangu,
KSM. Watu watashtuka. Ndio?
yani tunapanga ile carpet. Unajua kupanga carpet?
Mnaipangaje?
Kwanza unajua sisi ndo ofisi yetu iko Posta.
Nyie hao.
Sisi TRA na ofisi ya msemaji.
Hamna timu nyingine.
Ushaelewa? Sasa mimi siku natambulisha wachezaji ofisi ya msemaji Posta pale. Kwa hiyo siku natambulisha mchezaji nitachagua nichukue boti wakati nipo kwenye maji ndo nitambulishe mchezaji, au nikae juu ya jengo la BOT ndo nitambulishe mchezaji, au nikasogee kabisa pale karibu kwa mama pale nitambulishe mchezaji, au nikakae wapi? Nikakaa kwenye yale magorofa mapacha kule juu, nakaa kule juu magorofa mapacha yale nitambulishe mchezaji. Yaani huyo anatambulisha mchezaji wa timu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA United Sports Club. Sio mambo ya kuweka kwenye posta sijui eti welcome, hakuna. Usajili, utambulisho unakuja usajili ndio shakwambia nitakuwa nachagua. Nichukue boti niingie ndani ya boti.
Ufanye nini?
Sawa? Nichukue boti nikae kwenye maji natambulisha mchezaji, au niende juu ya gorofa la BOT kule nikae kule nitambulishe mchezaji, au sawa? Au nisogee pale pembeni kidogo nitambulishe mchezaji.
Karibu na mama.
Ehe, au niende kule sasa, kwa sababu unajua pale mimi nikigeuka huku Ikulu hii hapa, ushanielewa?
Unaiona.
Nikigeuka hivi BOT hapa, nikigeuka huku magorofa haya hapa, nikizunguka hivi naona bahari.
Wewe tu.
Sasa nitachagua.
Nini?
Kwa hiyo hizi habari za kazi ya watu wanaambia subirini saa 6 usiku, sisi tuna saa 6 usiku. Leo tunatambulisha mchezaji, mchezaji tunamtambulisha baharini, tunaenda baharini tunatambulisha mchezaji.
Naenda baharini.
Tunatambulisha mchezaji juu ya jengo la BOT, tunakwenda jengo la BOT. Tunatambulisha mchezaji juu ya yale magorofa makubwa yale ya kuliko yote duniani, mapacha kule juu, tunakaa kule tunatambulisha.
Watu wanaenda.
Tukatambulisha tukae pembeni ya mama pale tunatambulisha.
Sawa.
Hii ndio TRA, timu ya Watanzania, timu ya walipa.
Bana, ahadi ipo pale pale.
Ya nini?
Kufanya interview baharini.
Kama kawaida. Baada ya mechi ya kesho tunafanya mechi saa 2:30 usiku.
Na robo.
Mechi saa 2:15. Saa 2:15 inakwisha saa 4:15 au round mpaka saa 4:20. Mimi kesho interview yangu hatufanye hapa. Pale.
Matokeo yoyote au kwa matokeo?
Sina uhakika na matokeo na kwenda kuyapata. Sio matokeo yoyote, kwa matokeo naenda kuyapata kwa sababu na uhakika nayo. Tunafanya pale Marini. Ahadi yangu iko pale pale.
Manake hapo tayari utakuwa ushaenda hatua inayofuata.
Yaani tayari nishapata. Si unaelewa? Yaani hapo tayari nimeshapata. Mimi siondoki kesho kwenda bara. Mimi bado nipo mpaka tarehe 13.
Begi bado kubwa alipo.
Yaani begi kubwa bado lipo na nataka niwaambie uniongezee begi lingine. Sawa? Umenielewa? Nataka uniongezee begi lingine. Mimi kwenye fainali Pemba lazima twende TRA.
Unaweza
Fainali Pemba tunaenda TRA, sio unaenda kama msemaji, tunakwenda TRA kama timu.
hapo sawa. Hapo sawa.
Tarehe 13 lazima twende. Mimi tarehe 12 sherehe za Mapinduzi niko hapa.
Sawa. Ulisema juzi kwamba finali unataka wacheze URA na TRA, lakini kombe libaki TRA. Leo ni finali pia ya URA na Azam, manake mmoja atakayeshinda anakuwa na nafasi ya kwenda hatua inayofuata.
Na tiketi ya kuondoka. Leo mimi namtakia kila laheri URA. Kila laheri.
Hapo hapo umemkataa wa nyumbani sasa.
Wa nyumbani mimi namjua Zaka ni rafiki yangu na alikuja kunisupport kwenye mechi. Na leo mimi nakuja kumsupport kwenye mechi. So anacheza mechi hivyo, wana mechi ya saa ngapi?
Lakini matokeo mechi yao mapema saa 10.
Mechi yao mapema saa 10, itoka saa 10 ndo naingia Simba na Ufuni, si ndio? Mimi mapema niko uwanjani. Lazima nije nimsupport mwana mapato mwenzangu. Timu ya Mamlaka ya Mapato Uganda na timu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Leo nitatoka uwanjani kumsupport.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.